Ayo TV imepata fursa pia, amepata nafasi ya kuzungumza na mke mwenyewe wa marehemu. Kuna nini ambacho amekiona mpaka leo, lakini pia inamuumiza kwa kiasi gani mume wake mpaka leo bado hajamzika. Unaishi na watoto wangapi hapa?
Wanne.
Wanne.
Mmoja anasoma darasa la pili ambaye ndio wa kwanza. Mtoto wa pili naye ambaye ni Angelina anasoma darasa la kwanza.
Ndio.
Mwingine bado hajaanza, mwingine ndio ninanyonyesha.
Kupata chakula unafanyaje ili watoto wale?
Pata chakula shemeji ndio anayenisaidia, anaenda kuponda. Akipata hata 2000 mimi lazima ananigawanyisha harufu na mke wake buku. Naenda kuhemea. Kama unga haumo au mboga hazimo, inabidi ukanunue hata robo ya unga, nabakiza hata kajero ka mboga, naenda kuhemea, naleta hivyo hivyo, na kesho yake tena hivyo hivyo. Mimi hapa yani marehemu ameniacha sina hata kitu. Yani nina magumu.
Pole.
Watoto nguo za shule hawana, wamemaliza, nguo za kuvaa hawana. Yani hapo na maisha magumu mno magumu, hata kama yani hata na nyie mumeona kabisa ugumu wangu ulipo, maisha yangu yalipo. Yani naomba mnisaidie. Naomba mnisaidie kwa hilo.
Okay. Na wakati anakwenda kwenye shughuli zake alikuaga huwa ilikuwa ni mchana ama ilikuwa ni usiku?
Ilikuwa saa 2 za usiku tumemaliza kula.
Okay.
Kanidaije ngoja mimi niende kazini. Akawa ameenda na kwenda sasa.
Okay. Kwa hiyo alichukua muda gani mpaka akawa amerudi nyumbani?
Yani kurudi nyumbani, yani alienda saa 2. Saa 2 alikuja kurudi kwenye saa 1.
Asubuhi. Okay, na alikueleza nini?
Yani alinieleza kwamba mimi hapa nilipo nimepigwa na polisi jamii. Yani hapa yani na maumivu makali sana. Naomba yani unihudumie kwa haya madawa ya kunikanda. Labda ninaweza nikapata unafuu.
Okay.
Nikawa na mkanda sasa.
Kuna namna yote ambayo uliona labda kuna mahali ana majeraha na nini ya kupigwa?
Yani majeraha sikuona kwa sababu alikuwa anadai anaumwa yani mwili wote. Yani kwa sababu alipofika kaniambia naomba tafutie madawa ya kunikanda. Nikamtafutia dawa, nikachemsha. Yani ulikuwa yani ukimkanda analiza mwano. Ukimkanda analiza mwano. Nikawa nimeacha sasa kumkanda. Kesho yake ndipo akazidiwa, peleka hospitalini, kuja kusikia kwamba mume wako ameshafariki.
Unaumia kwa kiasi gani mpaka leo hujamzika mume wako?
Yani huyu mume wangu angemleta tu tukamstiri, nikazoea. Kwamba kwa sababu yani watoto kila siku wako wananiulizia, mama, baba tunasikia ameshakufa, kwa hiyo ameshamstiri wapi? Mbona hatuoni hata kaburi ya baba? Na mimi nawaambiaje, nyie tulieni tu watamleta. Na wenyewe wakasemaje, haya tutaona tu kaburi ya baba.
Pole sana mama yangu.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.